إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii na kumcha Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-Iman, abuna Adam khuliqa wa tuwfiya fi yawmin wahid. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinatuambia baba yetu Adam alayhi salam ameumbwa na kufishwa ndani ya siku moja. Baba yetu Adam alayhi salam ameumbwa na kufishwa ndani ya siku moja. Na leo kupitia kichwa hichi cha habari Nataka kuambia Waislamu popote pale walipo duniani waweze kufahamu. Nataka kuwafahamisha na kuwakumbusha kwa namna moja ama nyingine Waislamu, tena wengi katika zama hizi wasiojua na kutambua thamani, fadhila na utukufu wa siku hii ya Ijumaa. Baba yetu Adam alayhi salam ameumbwa na kufishwa ndani ya siku moja. Nini maana yake? Maana yake baba yetu Adam ile siku yake aliyoumbwa, maana yeye tunapomzungumzia hatutumii lugha ya kuzaliwa. Yeye ndio foundation yetu, ndio jiwe la msingi la wanadamu wote. Yeye ndio chanzo chetu. Yeye ndiye mtu pekee asiyekuwa na ubini, jina lake Adam. Bas, unatakiwa unyamaze hapo. Adam bin nani? Hakuna. Ama mimi na wewe ni fulani bin fulani. Baba yetu Adam alayhi salam, siku aliyoumbwa ndiyo siku hiyo hiyo aliyofishwa. Nini maana yake? Maana yake aliumbwa ndani ya siku ya Ijumaa. Kifo chake kilipomfikia, kwa akwali zilizothibiti kwa wengi katika wanawachuoni wa sira na tarikh, baba yetu Adam alayhi salam ameishi duniani miaka 1000. Siku yake ya kwanza kuja duniani ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na siku yake ya mwisho kuondoka duniani ilikuwa siku ya Ijumaa. Naweza kusema vivyo hivyo, mmoja katika wanae au mmoja katika watoto wake, mtoto bora kuliko watoto wake wote na kiumbe bora kuliko viumbe wote, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa makubaliano ya wanawachuoni wote, alizaliwa siku ya Jumatatu na vile vile alipofishwa akafishwa siku ya Jumatatu. Ukiangalia, ukifanya tadabbur na tafakkur na mazingatio, lazima kutakuwa na siri ambayo ajuayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini mtume wake Muhammad azaliwe siku ya Jumatatu na afariki siku ya Jumatatu? Kwa nini baba yetu Adam, nabii wa kwanza, azaliwe, aumbwe siku ya Jumatatu na afishwe siku ya Jumatatu? Ndugu zangu Waislamu, imekuja katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1410 min hadithi Sayyidina Abi Huraira, kutokana na simulizi na mapokezi ya sahaba mtukufu kabisa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anatusimulia, anatuhadithia, anatuambia ya kuwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha, amesema khairu yawmin tala'at alayhi ash-shamsu yawmul jumu'ah, siku bora kabisa ambayo jua imechomoza juu yake sio siku nyingine, siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, ndani ya siku ya Ijumaa Allah amemuumba baba yetu Adam. Wa fihi udkhila aljanna, na ndani ya siku ya Ijumaa Baba yetu Adam ndiyo siku aliyoingizwa peponi. Wa fihi ukhrija, na ndani ya siku ya Ijumaa ndio siku alipomtoa peponi. Wa fihi uhbit, na ndiyo siku ya Ijumaa siku alipomshusha hapa ardhini. Ndugu yangu Muislamu, hebu endelea kupata picha ya siri, utukufu, fadhila, uzito, kheri iliyoje kwa siku hii ya Ijumaa. Yani baba yetu Adam alayhi salam, Allah alipomuumba alimuumba ndani ya siku ya Ijumaa. Allah alipomfisha alimfisha ndani ya siku ya Ijumaa. Allah alipomuingiza peponi akamwambia, wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam, rukhsa sasa wewe na mke wako Bibi Hawa ingieni peponi. Wakula minha haithu shi'tum wala taqraba hadhihi shajara, humu peponi pigeni misosi tani yenu, kuleni chochote mnachokitaka, kasoro mti huu msiuguse tu. Sasa ile siku aliyoumbwa baba yetu Adam ilikuwa siku ya Ijumaa. Ile siku anapewa ofa ya kimataifa, wewe na mke wako kuanzia leo ishini ndani ya pepo, ilikuwa siku ya Ijumaa. Baba yetu Adam alayhi salam, kama ambavyo maumbile yake ameumbwa awe mwenye kukosea na kupatia, kama ilivyo sisi watoto wake maumbile yetu ni kupatia na kukosea. Akabugi step akiwa ndani ya pepo. Iblis hakumwacha, akala naye sahani moja mpaka ndani ya pepo, akampambia kupita maelezo kama ilivyokuja katika Suratul A'raf, anamwambia Mola wenu mlezi hakuwazuia kula katika mti huu, ila anachochelea mkila katika mti huu mtabadilika, mtakuwa watukufu watakatifu na mtakuwa malaika wawili. Waqasamahuma, akawaapia viapo vyote na hapa, mkionja matunda mti huu nyinyi mmeua, nyinyi mtakuwa watu wakubwa zaidi. Akawashawishi, akawapepeta, akawalaghai. Ndio baba yetu anabugi step, anakula katika tunda. Allah naye anatoa hukumu sasa, anamwambia yatosha, toka peponi. Siku alipotolewa peponi ilikuwa siku ya Ijumaa. Jaribu kushika hizi taarifa. Kaumbwa ndani ya Ijumaa, kaingizwa peponi ndani ya siku ya Ijumaa, katolewa peponi ndani ya siku ya Ijumaa. Alipotolewa peponi, Allah akasema, na huku tena mbinguni, basi nenda kaanzishe maisha yako na ya watoto wako huko ardhini. Ile siku.